Nasikia watu wote, kila mtu ana point finger Mount Kenya. Nasema ni sisi tuleta William. Kidogo kidogo pia sisi tunaambiwa tunapangwa na Rigathi Gachagua tuuzwe 10 billion 2027. Sijui sasa Gachagua anataka kutupeleka wapi. Alianza anataka kutuuza kwa Kalonzo Musyoka. Alianza kusema anataka kutuuza kwa Kalonzo Musyoka. Nikasikia Matiang'i, sasa nasikia Natembeya. Hata sijui ako wapi.
Kwa Maraga.
Tena hao watu nikawa challenge juzi. Nikamwambia sisi watu wa mlima, kama Rigathi ni mwanaume, ile revenge mzuri tunaweza pata kwa William Samoei Ruto kama iko ni kusimamisha mtu wa Mount Kenya asimame na William Ruto washindane na yeye. Sasa nikajua Rigathi Gachagua hatasimama. Sasa mimi nashangaa, hata mimi na ile masomo yangu kidogo nipango na 10 billion, mtu wako na interest yake personal anauza watu wa Mount Kenya. Labda na nataka kuambia watu wanapangwa na Rigathi Gachagua hivi. Especially ukijana anaitwa Natembeya. Natembeya utakuja Mount Kenya. Utapangwa na Gachagua. Gachagua tu anataka wabunge pale Mount Kenya akuwe kwa opposition. Otherwise pia sisi tuko na msemo kama wa Kikuyu inasemanga hivi. Inasemanga, sitaka kusema kwa Kikuyu, nataka kila mtu aelewe. Ama hata niseme tu venye mnaekanga tu hapa. Ati ndovu hawezi shindana na sungura kufanya nini? Sasa Rigathi Gachagua anajua nani anataka kubishana na yeye. Lakini hasira yote hataki kufanya peke yake, anataka wafanye na sisi kama watu wa mlima. Juzi nikamchallenge hapa nikamuuliza, ulikuwa deputy for 2 years. Sisi kama watu wa Mount Kenya tulifaidika na nini? Hata nimesikia jamaa Gachagua amejisahau. Amejisahau yeye anadanganyana. Juzi amesema ati president akikuja Mount Kenya asifungue miradi ambayo ilikuwa ya Uhuru Kenyatta. Kumbuka the same same person alituambia Uhuru Kenyatta hakuna kitu alifanyia watu wa Mount Kenya. Hata kama ni uongo bana. Hii kitu inatakanga tu akili kidogo. Na mimi naambia vijana wetu wa Mount Kenya. Sisi ukweli tunapanganga. Hatujai toka katika serikali. Sisi tumekuwa serikali for hizo miaka zote 60. Kama si president tuko vice president. Tumetoka tu wakati Rigathi Gachagua ameingia. Na huyu mtu anataka 2027 tupatikane off guard. Sasa tukue katika opposition for good. Juu hii tukiachilia hii ya 2027 itakuwa ngumu hata kujipanga hapo baadaye. Wacha tuongee tu ukweli. Najua wengine hapa mnafurahia mkisikia Mkikuyu atakuwa nje. Unasikia wengine hata washapiga makofi. Lakini hii jama iko hapa ya kuvuruga watu wa Mount Kenya, nataka kusema hivi hadharani. Pia president kuna mahali anataka kutukosea kidogo. President ulitutolea Rigathi Gachagua. Tena unataka kuvunja kijana wetu Ndindi Nyoro miguu. Ndindi Nyoro anafaa kuwa rizo akiwa katika government. Naambia president hivi. Sisi watu wa Mount Kenya, hata umeona reception ya leo haikuwa mbaya. Sisi tunataka tu maendeleo. Hii mambo ya Wamunyoro, hii ni sarakasi ya kujiweka katika opposition. Hii hatuwezi kubali. Tunasema hivi. Najua kwanza nataka kusema pole kwa kusema hii. Watu wa Nyanza tunakuwa na shida na nyinyi. Si ni ukweli? Na watu wote wanajua watu wa Mount Kenya hawawezi shikana na watu wa Nyanza. Sasa tuko karibu na William. Na waomba hivi. Najua kuna watu wengine wanataka kwa box pale. Waingie katika hii mlengo ya Wamunyoro. Lakini majority nataka kupromise William Samoei Ruto. Vijana tutasupport William Ruto na watu wa Nyanza this time mkubali tukue pamoja katika serikali ya William Ruto 2027 kwa sababu ya manufaa moja. Nataka kuambia hivi. Watu wa Mount Kenya ni watu wa biashara, watu wa Nyanza ni wasomi. Si ni ukweli? Watu wa Rift Valley ni wanalima, si ni ukweli? Tumebakisha akina nani hao? Hakuna kitu kingine imebakia hapa, si ni kweli? Si Kenya iko complete. Na Kenya ikiwa complete, tunasema hivi, Kenya ikiwa complete hatuhitaji watu wengine. Hao watu wengine kidogo na tutahitaji labda Somali tufanye challenge na wao. Lakini kimaliza nataka kusema hivi Mr. Speaker, in as much as tuko katika hii nchi, tukubali tusitumike na siasa za uongo. In as much as tunaambiwa William Samoei Ruto ni muongo, mimi nakubaliana na yeye 10%. Rigathi Gachagua ako na interest ambayo anataka kutumia sisi na hatuwezi kubali. So asanteni sana, Mungu awabariki.
Tumejua na sisi tulikuwa tumengoja Ruto ndiye aseme, na sisi sasa tutoe evidence. Bwana Spika, sasa hii story tunataka kuambia hapa, hiyo ndio story yenye iko, kwa sababu jana Ruto aliwaambia na maybe wengine wasikii Kiswahili, mi wacha nirudie. Bwana Spika, Rigathi Gachagua, unaona hao watu wa mlima, nasikianga wengine wako hapa wananiangalia wanasemanga Ruto must go, Ruto must go. Shida yao Bwana Spika, wanataka the Western Region waachane na Ruto then waingie. So unaona vile leo wamewelcome Ruto wakimbebeleza. Fitina ni kwamba wachane nao wenye wako kupigia kura. Hiyo ndio kitu wanaambia Ruto. Saa hii wamepanga laini kama mbuzi kutoka Githurai 45 mpaka Nyeri. Saa hii kwa barabara hao watu, na wanawaambia kwamba wataki Ruto 2027. Hao watu ndio wapigie Ruto, walinunuliwa mchele, ilikuwa mchele nani? Na si nyama, githeri hiyo ndio walikuwa na waru, ndio walikuwa wanakula wanaenda kupiga kura. Hao watu wako na akili ya kuomba 5,000, wako na akili ya kuomba 5,000. Hao watu walikuwa wanakula mchele na beans, maragwe. Ilikuwa mchele maragwe, unapita unaenda kupiga kura, unapita. Hiyo ndio walinunua nao. Sasa hivi Rigathi Gachagua Bwana Spika anatuambia kwamba ati kupiga makofi ni 1,000. Nao watu walipiga kura kwa sababu ya githeri. Hao watu hao. Sasa hivi wamepanga laini kutoka hapa Githurai 45 mpaka Nyeri na Rumoru. Si kuna pahali inaitwa Narumoru. Wako hapo saa hii, laini imetoka hapa Githurai. Wanasema rais usiende Kisumu. Hiyo ndio meeting ilikuwa jana usiku Sagana Lodge. Hiyo ndio meeting ilikuwa Sagana Lodge kwamba Bwana Ruto asiwahi enda Nyanza, asiwahi enda Western kwa sababu hakupigia kura. Sisi tumekupenda rais, lakini wale unafanya nao kazi. Na saa hii wanatudanganya Ruto must go. Na sisi tunawaambia Bwana Spika, sisi tushawaonea nyinyi. Ruto nataka wapatie tu hizo maragwe. Sisi Nyanza shida zetu wanga si chakula eh.
Sam, mmewaonea ama mmewaona? Kiswahili yako. Jibu hiyo, jibu hiyo.
Okay. Bwana Spika, wewe ndio hujanisikia vizuri. Mimi nimesema tumewaona 18, wewe umesema onea. Mimi nimesema ona, yeye amesema onea.
Ulisema mmeonea.
So wacha nimalize. Bwana Spika, on a serious note, the plain truth. The so-called tyranny of numbers, kora wacho Kisungu. The so-called tyranny of numbers. We cannot be bullied by the so-called tyranny of numbers. These individuals are not many, enough even to vote for president. They have been challenging people's mind for far too long. And today we are telling them, and we are telling Bunge la Mwananchi, and we are telling everyone around here and anybody who thinks that should listen to me, that these people, they don't involve their minds while voting. And that is why, as Bunge la Mwananchi, we are calling for amendment of Article 83. So that mgonjwa asiwahi enda kupiga kura, mgonjwa ya akili. Kila mtu apelekwe Mathare kwanza, watu wa huko wapelekwe Mathare. Mwenye ako sawa ndiye anachukua kura, mwenye ako sawa ndiye anachukua kura. Hapo ndio watapiga kura mzuri, la sivyo bado William Ruto anaenda kushinda hao watu hapa, kwa sababu William amengoja 2027 mwezi wa 7 na anaenda na.